Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Je, ndugu, meza ya Bwana na Pasaka inafaa kufanyika namna gani ama ni aje inafaa kuhudhuriwa?
Asante sana kwa swali nzuri. Yaani ni kama kuuliza ni nani anastahili kukula meza ama Pasaka, si ni kweli?
Ni kweli.
Ni swali kama hilo. Asante kwa swali nzuri, maana huo msingi ni kweli umepotezwa na wengi, lakini sikiliza ukweli ndugu yangu. Inasema namna gani? Katika kitabu cha Kutoka 12 fungu lake la 3 na la 4 inasema hivi, sikiliza ukweli. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu. Kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Umeuliza swali. Ile ya kwanza ilikuliwa na kila mtu, mtoto, baba, mama na hata vijana walikula wote na hata majirani.
Na hata majirani.
Sikiliza ukweli ndugu yangu. Katika kipindi cha Yesu pia tuone ni nani anastahili kula. Yohana 6:54 inasema hivi: aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ndugu yangu, kipindi cha Yesu naye anatuambia kwamba yeyote atakayekula mwili wake na kunywa damu yake atamfufua. Nikuulize swali, mtoto atafufuliwa?
Atafufuliwa.
Anahitaji uzima wa milele? Na mama na baba.
Anahitaji.
Kwa hivyo kila mtu anastahili kukula meza ya Bwana.
Anahitaji.
Ndugu yangu, sikiliza ukweli huo, ndio ukweli wa Biblia.
Sikiliza ukweli. Sikiliza ukweli.